Wewe kama mdhamini wa Yanga umebadilisha gemu nzima ya mpira wa miguu hapa kwa wadogo zetu ambao wanacheza, kwa watu ambao wanashiriki katika vitengo tofauti tofauti. Saizi kuna kitu kama goli la mama, yeah? Katika mashindano ya kimataifa timu zikicheza, ambayo klabu yako ipo ikicheza, wakifunga goli wanakuwa wanapewa mipunga. Ile wewe kama mdhamini, ile imekusaidia wewe kiasi gani ama umeichukuliaje?
Mama ameleta hamasa kubwa katika mchezo wa nchini Tanzania, na ukiangalia hata ile goli la mama linawapa hamasa kubwa wachezaji, so wanajituma zaidi, na vile vile amekuwa akisaidia, sio hivyo tu, vitu vingi, hata ndege kuwapa timu na vitu vingi ambavyo anasaidia, na sasa hivi anajenga viwanja vya michezo, na nchi ya Tanzania imezidi kujulikana na imekuwa katika michezo kutokana na juhudi zake binafsi. So napenda kumpongeza sana katika hilo.
Najua umesema vitu vizuri vingi kuhusu Mama Samia, lakini sasa tufanye Mama Samia na sikio lako, anakusikiliza. Vitu gani ungependa kumwambia wewe kama Ghalib, wewe kama GSM, wewe kama Mtanzania?
Ningependa kumshukuru kwa hapa alipotufikisha, kwa kazi kubwa ambayo anaifanya na ameifanya, na nataka nimwombee Mungu afya njema na ashinde katika uchaguzi kwa kishindo, so that amalizie kazi ambayo ameianza.
Inshallah dua zako ziwe za kheri.
Amin, inshallah. Na cha mwisho nitamwambia mama, Yanga bingwa.
Sio mwaka huu ndugu yangu,
Sio mwaka huu, utaona.
ni kweli.
Subiri.
Asante.
Time will tell.
Okay, sawa. Unadhani watoto wako wanasema nini kuhusu wewe?
They're very proud of me.
100%?
100%.
Unajuaje?
I can feel it, naweza nikaona.
Okay. Kwa watoto wako unadhani we ni mkali, wanaweza wakawa wanasema nje kwa
Always. Sio mkali kusema kweli.
ushawahi kuchapa?
Mara moja moja inatokea.
Okay. Okay, so mkali.
Sometime.
Lakini sio kama Bisaid.
Ah, ile ngoma nyingine kabisa.
Kuna usemi wowote au ushauri wowote ambao Bisaid alikupa ambao mpaka leo unaishi nao?
Ndio.
Gani huo? Niambie na mimi nataka nisikie.
Kuwa karibu na ndugu zako na familia yako.
I can only imagine kwa sababu pengine kwa status uliokuwa nayo lazima watu wengi watakuwa wanataka kuwa marafiki zako, ndugu zako. Kwa hiyo unajua jinsi ya kuwakataa, eh?
Mama ni mkali, lakini pia anapenda pesa. Mbona unacheka? Mama yako hapendi pesa?
Mama wangu anapenda vipunga sana. Kwa hiyo nadhani hicho ni kitu cha wamama wote.
Mama ni mtu ambaye anapenda sana ndugu zake. Yani when it comes to ndugu, yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya ndugu zake. So ni mtu ambaye anajali sana upande wake.
Maswali yangu machache hapa ningependa nikuulize na majibu yake pia ningependa yawe mafupi mafupi. Swali langu la kwanza, unamzungumziaje Rais wa Tanzania?
Mama, I made it.
Swali langu la pili, biashara yako imefanikiwa zaidi kipindi chake?
Mama, I made it.
Wewe ni mwanachama wa CCM?
Yanga bingwa. Mama kitu ambacho amefanya, ameifungua nchi sana, ameboresha miundombinu na investor wengi wamekuwa wako tayari kuja kuinvest katika nchi kutokana na policy ambazo ameziweka, very friendly kwa investor, so opportunity imezidi kuongezeka.
So katika kipindi hiki cha uongozi wa Mama Samia ambacho amekuwa madarakani kama rais, ni kitu gani ambacho yeye amekifanya ambacho wewe kilikufurahisha moja kwa moja?
Kwa upande wangu mimi kama mfanyabiashara na ni logistic, nipo kwenye logistic, kazi kubwa ambayo aliifanya na imenifurahisha ni upande wa bandari. Ameboresha miundombinu baada ya kuwaingiza DP World na Adani, na jua ilikuwa ni vita kubwa, watu walikuwa hawamuelewi anachotaka kukifanya, lakini kwa sasa hivi bandari yetu imekuwa inafanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana, na mizigo mingi ambayo ilikuwa inapita nchi ya jirani, mfano kama Beira na Durban ambayo ilikuwa inaenda Kongo, sasa hivi imerudi Tanzania. So tuna mizigo mingi sana bandari yetu inafanya kazi. So sisi kama logistic tunafanya kazi kwa wingi zaidi.
Ni usemi gani ambao mama ameshawahi kusema ambao umekukaa kwenye akili yako?
Ukinizingua tutazinguana, jambo ambalo hata mimi nalitumia kwenye ofisi zangu.